Akizindua chanjo ya kichaa cha mbwa katika kijiji cha Chaani, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Dr. Islam Seif Salum amesema maradhi hayo hayana tiba licha ya kuwepo kwa chanjo. Hivyo ameitaka idara hiyo kupanga mikakati bora ya kutoa elimu kwa jamii pamoja na kuhakikisha mbwa wote wanapatiwa chanjo.
Wataalamu wanaonya kwamba iwapo hapatakuwa na uratibu mzuri wa kupambana na ugonjwa huu pamoja na kutoa elimu, kuongeza uelewa wa madhara yanayotokana na ugonjwa huu na namna ya kukabiliana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa, basi idadi ya wanadamu pamoja na mbwa wataendelea kupoteza uhai wao pasina ulazima, kutokana na kwamba chanjo ya kichaa cha mbwa ipo na inafanya kazi vizuri.
Mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Kuzuia Ukatili wa Wanyama Zanzibar, ndugu Ali Abdallah Juma, amesema chanjo hizo zitalenga kuimaliza maradhi ya kichaa cha mbwa ifikapo mwaka 2030.
Swala ya utoaji wa matibabu, utoaji wa elimu pamoja wanyama mbalimbali ikiwa ng'ombe na mbwa. Leo hapa tupo kwa ajili ya kutoa chanjo ya kichaa cha mbwa, vile vile na kutibu maradhi mengine yote ambayo mbwa atakutana nao. Na shughuli kwa mwaka huu ni mara ya 8. Kwa hivyo tumeanza toka mwaka 2009 kwa kushirikiana na idara ya mifugo. Kila mwaka inapofika tunaazimisha siku ya kichaa cha mbwa katika maeneo mbalimbali.
Nao wafugaji wameiomba serikali kuongeza bidii ya kupambana na maradhi hayo kwa kuwapatia chanjo wanyama wao mara kwa mara kwa lengo la kuondoa kabisa maradhi hayo.
Waliandaa zoezi mimi ninavyoelezea, wajitahidi tu, wajitahidi kufanya mchakato kama huu. Tatizo sehemu nyingine kwa kama pana nini unamfuata dokta sabiti.
Katika maadhimisho hayo zaidi ya mbwa 200 wamepatiwa chanjo, ambapo kauli mbiu ni elimisha chanjo na ondoa ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Ni Saidi Golo wa ZBC.